Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wakulima wanafaidika na kilimo?
Je, wakulima wanafaidika na kilimo? Tumekuja Morogoro huku tunaona, tunasikia kuna kilimo sana, kuna wakulima na 80% wa Tanzania au 75% ni wakulima, wengi wako vijijini, na tukasema basi tukija Morogoro tujaribu kutafuta hao wakulima ambao wanasema ndio wengi katika ukiangalia katika kazi taifa. Wakulima wapo, tuongee nao. Aha. Brother, kilimo Morogoro kipo, hakipo?
Kipo.
Tuelezee kipoje?
Kweli kwa Morogoro bado tunasema kipo nyuma, kwa sababu serikali yetu bado.
Kabla ya kufika huko nyuma au mbele, kipo cha aina gani?
Kilimo kipo cha aina gani?
Mnalima kitu gani? Kuna wakulima wa aina ngapi? Alafu tutakuja kujua kama kina tija au hakina tija.
Okay, asante sana.
Naam.
Kilimo tunacholima, tunalima mazao yote, mboga mboga za aina yote.
Brother, tuelezee bidhaa zinazolimwa Morogoro.
Bidhaa zinazolima ni mboga mboga, kabeji, nyanya, biringani, pilipili hoho na nyinginezo.
Aha. Kabeji, nyanya, biringanya, pilipili hoho na nyinginezo.
Mahindi pia tunalima mazao ya nafaka kwa ajili ya chakula.
Kwa kuna nafaka, umeona tunaanza kuelewa pia. Na kuna mboga mboga.
Ya mboga mboga
Mama, wewe mwenyewe binafsi unalima nini?
Mimi mwenyewe binafsi nalima mazao ya chakula kama hizo alizosema na mwenzangu, nafaka ambapo ni chakula, na ninalima mboga mboga kwa ajili ya biashara.
Shamba linakuwa na sehemu yake maalum la nafaka, kwa mfano mahindi, mpunga na kadhalika. Mboga mboga ni sehemu ya bustani, inaweza ikawa aidha pengine jirani na makazi ya watu au mbali kidogo na makazi ya watu.
Yaani Morogoro nzima kilimo kinacho, yaani kila kilimo huku kinakubalika, mahindi, mpunga, hata ukipanda mtama unakubalika, ukipanda alizeti inakubalika, chochote unachopanda kinakubalika.
Ndizi ndio pia ni zao moja la kwanza linatusaidia sana kwa ajili ya kupata hela. Kwa hiyo ndizi inatusaidia kwa ajili ya hata pia kusomesha watoto. Kwa hiyo tunaona nao zao la ndizi ni muhimu sana kwetu.
Maisha ya mkulima, kwa mfano siku ya mkulima, unavyoamka asubuhi labda, unaamka saa ngapi? Ikoje? Nisimulie.
Mimi kwa kawaida naamka saa 12 asubuhi, naanza kujiandaa pale, nawaandaa wanangu wanapokwenda shuleni na mimi mwenyewe na kuanza kuwapikia. Pale wakishakula tayari na mimi mwenyewe nikishapata chai, kikombe cha chai. Kwa hiyo tunatawanyika, wale wanaenda shuleni na mimi naenda shambani.
Asubuhi. Kwa shambani unaingia saa ngapi na unakuwa na vifaa gani ukiwa shambani?
Nikiwa shambani kwanza asubuhi naingia shambani saa 1 na kubeba jembe langu, panga, naingia shambani
Mpaka saa ngapi?
mpaka saa 10
ya jioni,
Ah bwana.
ya jioni.
kuanzia asubuhi 8.
Au ni masaa unajua mangapi hayo bibi? Kama 8 hivi non stop.
Kuanzia asubuhi.
Kwa hiyo kuanzia yani masaa 8 bila kupumzika au unapumzika unakula nini? Sababu sisikia ukibeba chakula.
Kupumzika ninapumzika.
Saa ngapi?
Nikianza saa 1 hadi saa 7 kwanza napumzika.
Yaani masaa labda 6 bila kusimama.
Kusimama unapolima lazima kwanza utasimama kidogo.
Ah, sawa. Yaani inamaanisha bila kuacha, yaani una bila.
Hapana. Lazima kwanza utasimama kidogo, alafu unaendelea.
Sisi wakulima wadogo hatuna bei maalum. Hasa unaweza ukafika sokoni wakati wote bei inapungua, kuna wakati mwingine inapanda. Sasa sisi hatuna bei maalum na sisi hatupangiwe, ila wale wafanya biashara ndio wanatupangia bei.
Wakubwa, wafanyabiashara wakubwa
Wale walanguzi wanakuja kulangua, wale ndio wanatupangia bei.
wanaokuja kulangua kwenu
Kwa wao ndo wananunua kutoka kwenu.
Sisi wao wananunua kutoka kwetu na wao wanakwenda kuuza, lakini wanaotaka wao.
kwa bei wanayotaka wao.
Yule mnunuzi anapokuja kununua kwako ni kwamba anataka bei anayotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mlanguzi. Kwa maana hiyo kwamba wewe unakuwa huna percent kubwa sana, ila yeye anachukua naye analilia faida. Ukimwambia bwana, labda mzigo wangu nipe shilingi 10,000, akwambia ah, bwana bwana bwana, punguza kidogo angalau shilingi 5,000 kusudi na yeye akapate maslahi.
Kalangue.
Ndio maana ya kulangua.
Tuangalie runinga yetu kwenye kipengele cha kuzama ndani ambacho dhumuni lake ni kuingia ndani zaidi ya mada na kuongea na wataalamu husika kuhusu hilo swala tunalodadavua kwenye kipindi chenu. Na baada ya kuona kuzama ndani, tunarudi kuongea na Tanzania na kutoa hoja za msingi juu ya tuliyoyaona.
Uchumi wetu unakuwa kwa asilimia kubwa kwa miaka hii ya karibuni, tumeona na tumekuwa tukisikia, lakini bado hali ya wakulima haswa wakulima wadogo wadogo kwa kweli haiendi ikibadilika, na ndio maana watu wengi wanazidi kukimbia maeneo vijijini, kukimbilia mijini kwa sababu wanaamini huko ndo hali ya maisha ni nzuri zaidi kuliko kijijini.
Sasa watu wanakimbia kilimo na tunafahamu 80% ya Watanzania ni wakulima, na kati ya hii 80% wengi wao ni wakulima wadogo wadogo. Mkulima mdogo wengi wanaishi vijijini. Kusema atoke pale kijijini afuate sijui dawa kwenye duka la pembejeo, afuate mbolea kwenye duka la pembejeo, awe na hela ya kuweza kununulia ile mbolea, kwa kweli sio kitu ambacho unakitarajia. Ukiangalia sekta za simu na mining labda na banking, hizi sekta zote ukiangalia zina mkono wa ziada. Yaani ni sekta ambazo zinavutia wawekezaji wengi kuwekeza katika hizo sekta, na ni sekta ambazo zina uwekezaji wa hela nyingi sana. Na pia wataalam katika hizo sekta wapo, na wataalam wa kimataifa. Tuna wataalam pia wa kimataifa katika kilimo. Ila kilimo chetu sisi kitu kikubwa ambacho kinaturudisha nyuma ni kwamba tunaangalia wale wakulima wakubwa wachache. Tunasahau ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa Watanzania, lakini wale wadogo tumewasahau, lakini hawa ndio asilimia kubwa ya wakulima wetu. Jamani, kuna maeneo mpaka leo hayafikiki. Kwa hiyo angalau wale wakulima kwa sababu ni wadogo wadogo afu wako wengi katika kijiji, basi wajiunge katika vikundi, waweze kutafuta watu wa kuwajengea uwezo katika kuboresha kilimo chao, aidha kwa kuwapa mafunzo na kuwapa mbinu za kufanya kilimo. Pia hawa wakulima wakiwa kwenye vikundi wanaweza wakaanzisha vikundi vya kuweka na kukopa, mfano SACCOS au mifumo mingine mfano ya mavuno kwa ajili ya kuweka akiba na kukopa. Yaani unapanda hela alafu baadaye unavuna. Lakini pia taasisi za mfano za kibenki ziweze kuwapatia mikopo wakulima wadogo wadogo, kwa sababu wale wakulima wanamiliki maeneo muda mrefu kweli, lakini kwa sababu yale maeneo hayana hatimiliki, basi mabenki yanasema sisi hatuwezi kuwapa nyie mikopo kwa sababu hamna hatimiliki. Kwa kama benki au taasisi nyingine za kifedha zingeweza kuwafikiria hao wakulima na kuangalia mbinu nyingine ambazo wangeweza kuzitumia kama vigezo vya kuweza kuwapatia wale wakulima mikopo, basi wangeweza kuboresha kilimo chao kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuongeza uzalishaji.
Tumerudi kipindi ni Minibuzz na Watanzania wanaendelea kuongea na kutoa hoja za msingi juu ya masuala yanayohusu maisha yao. Na kama tunawasha runinga yako, tuko mkoani Morogoro tukiongea na wakulima juu ya kilimo. Je, kinalipa? Hakilipi? Hali ya kilimo ikoje? Tumebahatika tupata wakulima wawili watatu kwenye basi na wanatoa mtazamo wao kwenye kipindi chao. Ndio vipi?
Ni kweli kabisa.
Unawaza nini? Na unataka kuja kwenye kilimo nini?
Nimesikiliza tu nilivyosikia wakulima wadogo wadogo hawapati mikopo, imeniuma sana.
Kwenye zamandani.
Ehe, kumbe wanapewa mikopo wale wakulima wakubwa. Hao wadogo hawapewi mikopo, ndio hapo tunapoumia hapo.
Labda tuulize blaza, hali ya wakulima wadogo katika kupata mikopo ikoje?
Iko shida sana. Unaweza ukaenda jinsi ya kupata mikopo, unapitia nyanja nyingi sana, kwambia ufanye hivi, kalete hiki. Unaweza ukakesha yani toka asubuhi hadi jioni, unarudi umekosa. Lakini wakubwa wanaingia na gusa tu. Unaona, unasikia nimekopa milioni 10, lakini wewe mkulima mdogo unapata shida tu, unasita tu. Unapewa vigezo kibao.
Kama
Ingia hapa kafanye hivi sijui nini. Sasa unakuta kwa sababu wewe uko chini ya uwezo unashindwa.
Kwa kweli na mnani huyo mkaka utaweza ukaenda pale unachaguliwa kabisa, nenda pale wendo kwenye mkopo.
Wapi?
Huku kwenye manani yao mimi sijaelewa elewa. Nashinda pale mpaka saa 12 kwenye maofisi huko.
Kwenye ofisi hizo.
Naambiwa mwende mrudi tena kesho. Kesho mnaenda pale mnashinda mpaka saa 12. Mwishoni mtu unakata tamaa.
Kwani vigezo vinakuwa nini mpaka unaambiwa ukae mpaka saa 12?
Pale vigezo labda elimu. Manake kama elimu yako ni ndogo kama ya kwangu mimi na ambapo mwenzangu ana elimu kubwa, yule mwenye elimu kubwa akija tu kaingia ofisi hii, kaingia ofisi hii, basi wanampa ule mkopo.
Hebu tupate maoni ya Watanzania ambao wako mikoani, watudokezee kidogo kupitia bus pop zetu.
Hali ya wakulima ni mbaya,
Kwa sababu wananchi wengi wanategemea mvua na mvua safari hii imechelewa kunyesha.
Angalia labda madawa, masuala ya mikopo, uboreshaji, yani waboreshe kwa hali na mali yani.
wanacheleweshewa sana pembejeo.
Alafu hata kama hizo pembejeo zinatolewa basi hazijawalenga zaidi wakulima wadogo.
Kwa wakulima sana sana wanaongezeka kipato ni wale walio katika hali za juu.
Kupata wenyewe mikopo kwa mabenki inakuwa ni kazi sana, masharti wanaowapatia ni magumu sana.
Waendeleze swala la kilimo, wasilipuuzie, wachukue kama kilimo kama sekta nyingine.
Pamoja na kuturahisishia vitu kama matrekta au hata vitu kama majembe, wajaribu kutupunguzia ili wakulima tunufaike katika ulimaji.
Na wale watu ambao wanakopa wanawapatia mikopo, basi waangalie jinsi gani watawasaidia.
Tumepata bus pop za mikoani, Tufanye nini basi tuinue kilimo hichi chenu? Kwa sababu tunasikia kilimo kwanza imesemwa, kilimo kwanza kimefika Morogoro kwa wakulima nyie.
Nakisikia kisikia Kilimo Kwanza, lakini sisi kwetu huku tunajituma tu wenyewe.
Kilimo Kwanza itakiwa serikali muangalie mkulima mdogo ili msaidie kimisingi, na hiyo mikopo ingekuja kiurahisi, lakini hiyo mikopo ikija unaambiwa sijui uwe na nyumba yenye thamani ya kiasi kadhaa, uwe na gari, kwa sababu hata ukishindwa kulipa ule mkopo watachukua ile gari au kiwanja chenye thamani kadhaa. Sasa wakikufanyia hivyo, mkulima ndio kupiga chini kabisa, kwa kweli hutatoka.
Mimi kama mimi nilikuwa tunasema hivi, na sisi tunanii kidogo, yani watuletee huo mkopo, labda tutaweza, tutakuwa juu kidogo.
Tungeomba serikali jaribu kuwakumbuka sana wakulima wadogo wadogo, na wao wapate kuwawezesha, japo kwamba wape japo hata kama mitaji au wawakopeshe mikopo ambayo yenye masharti nafuu. Tatizo ni kwamba masharti yao ni makubwa sana. Natakiwa uwe na rasilimali sio ameshika, uwe na kitu ambacho wao kwamba najua hata ukikwama ule mkopo basi waweze kutaifisha. Sasa kwa mkulima wa hali ya chini inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo tungeomba serikali jaribu kuwafikiria sana wakulima wadogo wadogo kuwawezesha. Maana kilimo kwanza ni kwamba wale wakulima wadogo wadogo wa kijijini ndio wale ambao wanazalisha sana. Kwa wale ningetakiwa wapewe kipaumbele, ndio wao kilimo kwanza. Maana wanatumia dhana ambazo ni nguvu zao na jembe la mkono.
Tungeomba kwamba serikali tusaidie kwenye masoko. Kwa sababu masoko sasa hivi ukipeleka kama mzigo kweli, saa ingine mboga utaweza kuziacha pale, yule mteja anakwambia lete hizo mboga, ukifika pale unakaa wewe mpaka saa 6, hela zako hakugei na unarudi bure, huna hata senti 5. Lakini serikali ikitusaidia kwenye masoko kweli tunashukuru kabisa.
Yaani anachukua mzigo afu hela anakuambia baadaye.
Hela anakwambia njoo uchukue kesho, kesho, kesho kutwa ndio basi hapo kakuacha hapo.
Tumewasikia Watanzania wakulima wa Morogoro akitoa mtazamo wao kwa kuwakilisha wakulima wote wa Tanzania. Nadhani matatizo ni yale yale more or less, wakueleza kwamba wana shida kubwa ya mikopo ya kuweza kuwezesha kufanya biashara, kilimo cha kisasa. Wana shida ya masoko pia. Anatengeneza bidhaa, amehangaika masaa 8 kwenye shamba, akipeleka sokoni, ma agent hao wanaoleta kwenye sehemu mikoa mingine wanawabana tena, wanaita walanguzi. Kwa hiyo kuna tatizo hapa, na pia kilimo kwanza, sera kubwa tumelaunch kitaifa, watu wanaifahamu, lakini humu ndani vijijini kwenye asilimia 80 wanasema hawaifiki.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz waliokuwemo wametamka, wanaiomba serikali basi wawezeshe wakulima wadogo wadogo ili mradi wafike pale panapohitajika.
Alright, mapumziko mafupi, tukirudi mara ya pili inaanza.